Jumuiya ya Wazazi CCM wilaya Temeke chini ya mwenyekiti wao Hamisi Silim leo tarehe 3 Januari 24 amefanya shughuli mbalimbali za kijamii zikiwemo kufanya usafi shule mbalimbali wilayani humo na kutoa msaada vitabu katika shule ya msingi Kibasila pamoja na kutembelea wagonjwa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanahi Mpati.
Naitwa Hamisi Silim, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya Temeke. Tupo hapa katika mwendelezo wa sherehe za kuadhimisha miaka 47 ya kuzaliwa ama kuasisiwa kwa chama chetu cha Mapinduzi taifa na kwenye nchi hii. Ndugu waandishi, leo ni siku maalum kwa chama imetenga kwa ajili ya Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi kufanya maadhimisho haya kiwilaya, lakini pia kwenye maelekezo ambayo tumeyatoa pia kwenye kata. Na sisi kama wilaya tunashiriki kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kutia hamasa kwenye zoezi zima la kufanya usafi, kwa kuwa jumuiya ya wazazi ni jumuiya pekee iliyopewa majukumu ya kusimamia masuala mazima ya elimu, malezi, afya na mazingira. Na kitendo unachokiona hapa mbele yako ni kitendo ambacho tunaweka mazingira safi kwa ajili ya mazingira tulionayo kwenye shule zetu, vijana wetu wasome kwenye mazingira yaliyo safi na yaliyo bora. Kiratiba leo hii tuna ratiba ambayo tumeanza pale kwenye ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi wilaya Temeke katika kufanikisha mazingira mazima ya kuweka ofisi yetu kwanza safi, kwa kuwa usafi ni lazima uanzie nyumbani kwako. Kwa hiyo na sisi kama jumuiya ya wazazi kupitia Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Temeke tumeanzia kwenye ofisi yetu ya wilaya kufanya usafi, na sasa tunashuka huku chini kwenye kata kuendelea kushiriki nao kwa pamoja ili kuweka mazingira yetu safi. Lakini sio hilo tu, tutakwenda pia kuwahamasisha uingizaji wa wanachama, lakini pia wanachama wale pamoja na kwamba wapya na wengine wa zamani waendelee kujiunga kwenye mfumo wa kielektroniki. Lakini pia tutakwenda kuwahimiza pia ulipaji wa ada kwa njia ya mfumo wa kielektroniki, kwa sababu chama kinaendeshwa kwa njia ama mfumo wa ulipaji wa ada, lakini pia chama kinaendeshwa na wingi wa wanachama. Tunaona kwamba taasisi hii ya Chama cha Mapinduzi ni kubwa sana. Pamoja na ukubwa wake pia unaona namna gani siku ya leo na tutakwenda kushuhudia namna bora ya kuongeza wanachama wa jumuiya ya wazazi, lakini pia wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na hakika kabisa kwa uratibu ambao umetengenezwa na umepangiliwa katika kata hii ya Tandika, ambapo leo hii tupo hapa katika shule ya msingi Yusuf Makamba, tutaona baada ya hapa kwamba kata hii inakwenda kuongeza wanachama wa jumuiya ya wazazi wapatao 450 kwa siku hii ya leo tu ya maadhimisho haya ya jumuiya ya wazazi kichama. Kwa hiyo shime ni waombe kata zingine zote ziendelee na utaratibu huu wa
Kwa jina naitwa Laurian Mganga, ni katibu EMA mkoa wa Dar es Salaam. Kupitia jumuiya ya wazazi. Tupo hapa leo katika moja ya kushiriki kwenye sherehe za kutimiza miaka 47 ya jumuiya amini ya Chama cha Mapinduzi. Jumuiya ya wazazi tumeanza kazi ambayo ilikuwa ya kujenga chama, kazi ya kukagua uhai wa chama pamoja na jumuiya kuanzia mwaka jana, na kwa mwaka huu mwezi wa kwanza, ilipofika katikati ya mwezi wa kwanza tuliweza kuhitimisha zoezi la kukagua uhai wa chama pamoja na jumuiya zake, na zoezi hilo lililenga hasa katika kuhakikisha tunakagua uhai wa chama pamoja na jumuiya ya wazazi. Tumeweza kutembelea jumla ya kata 102 na kilichokuwa kikifanyika ni kuhamasisha jumuiya iweze kusajili wanachama wengi kupitia katika mfumo wa kielektronic, lakini pia kuhakikisha viongozi wote wanakuwa na kanuni.
Mimi naitwa Zena Yusufu Mgaya, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke. Leo hii tuko hapa Tunaadhimisha miaka 47 ya kuzaliwa kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa upande wa jumuiya ya wazazi. Leo ni tarehe 3, ni siku ya jumuiya yetu ya wazazi, na jumuiya ya wazazi kwenye wilaya yetu ya Temeke imepanga shughuli za usafi, usafi ambao umefanyika hapa kwenye jengo letu la Chama cha Mapinduzi. Lakini pia wanazo shughuli nyingine za kijamii walizozipanga ambazo na hakika baada ya hapa watakwenda kuzifanya. Napenda niipongeze jumuiya ya wazazi kwa kazi kubwa na nzuri wanazozifanya katika kuimarisha chama chetu na jumuiya yetu kwa ujumla. Lakini sisi kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, ratiba hii tumeanza tarehe 29 rasmi. 29 tulikuwa na mkutano mkubwa sana uliofanyika jimbo la Mbagala. Tumekutana na mabalozi wote wa jimbo la Mbagala na viongozi wa chama ngazi ya matawi na ngazi ya kata. Tarehe 30 halikadhalika tumefanya jimbo la Temeke, tumekutana na viongozi kama hao. Mahudhurio yalikuwa mazuri na tunashukuru sana. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa sherehe zetu za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tuna ratiba za kwenye makata huko pamoja na chama, lakini na jumuiya zetu zote. Wazazi, UWT na vijana tunashirikiana, tunakwenda kwa pamoja kwenye ratiba za kata ambako huko kuna elimu nyingi za kutoa.
Kwa jina naitwa ndugu Zairu Abdu Athumani, diwani wa kata ya Tandika. Leo tuko hapa Tandika, mtaa wa Maguruwe, lakini kwenye shule zetu kongwe sana za Yusuf Makamba na Mabatini. Lakini tukio muhimu sana tulinalo kwa leo ni mwendelezo wa kuadhimisha kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi miaka 47, na leo hii chama kimeongozwa na jumuiya moja ya jumuiya zake, jumuiya ya wazazi, kimekuja hapa shuleni ili kuweka vizuri mazingira. Tupo na wana CCM, tupo na wana mazingira, tupo na vijana, akina mama na wananchi kwa ujumla.
Hivi mmekumbuka kufunga haya madirisha kweli? Songwe. Haya, haya, kama ndani.
Mke wangu Bimdashi, nina wasiwasi huko nje hakuna usalama.
Abe.
Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe, wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, matairi mabovu pamoja na makopo ya kuhamisha maji.
Abe baba.
Umeelewa mwanangu eh?
Sawa baba.
Haya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.